Tobias Gaga na aina wachezaji na aina ya wachezaji kama Gaga wenye kuupamba mpira. Alikuwa anampenda sana Shekhan Rashid, namna ambavyo alikuwa anaupaka rangi mpira yani unakuwa na madoido ya kimpira, yani hata kama unafunga unafunga kwa utofauti kidogo. Aziz Ki anajua mzee wangu. Adolf, unasemaje?
Anaweza.
Nataka nikusikilize Adolf Rashid.
Anaweza.
Unamzungumzia mchezaji bora wa ligi kuu ya hapa ambaye huko kwao pia ameshakuwa mchezaji bora.
Anaweza, anaweza. Mchezaji mpira mzuri.
Nikusikilize.
Si sasa hivi, tangu ulipotuuliza wiki iliyopita.
Anayezungumza anaitwa Adolf Rishard, ni mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans kabla ya kuhamia Pan Africa, lakini pia tunaye Rashid Kejo, ni mhariri wa gazeti la Mwananchi, na Kenneth Pius Mkapa, legend wa Dar es Salaam Young Africans. Ken ndo Yanga haswa, yeye aliibukia Pani, umeona bwana, akatumika Yanga kuanzia mwaka 88 mpaka 98 anatundika daruga, na alipostaafu akutaka kwenda kutafuta kinua mgongo sehemu yote, lazima anatosha, anatosha. Mzee wa sasa hivi ni mzee wa Yanga. Mzee wa Yanga. Unajitahidi kunyoa ndevu kuficha mavi. We babu tu. Sawa, Adolfu, mzungumzie cha nani Aziz Ki.
Mchezaji mzuri. Unajua hapa tulikuwa tunazungumzia magoli ambayo yamefunga na Kaizer Chiefs. Wajua si rahisi kuona kwamba anafunga kwa mguu wa kulia. Na kwenye ile engo ambayo alikuwepo ni engo ambayo ilishakuwa ngumu. Lakini angalia jinsi alivyotapo. Ingekuwa mtu mwingine angeanza kunyanyua mguu kutaka kupiga mshuti mkubwa nini, lakini anajua wakati gani wafanye afunge goli kwa namna gani. Kama ni kupress ana press, kama ni kupiga shuti na anapiga shuti, kama ni kuchagua goalkeeper amekaa upande gani upande gani anaweza. Yani anafikiri kabla ya matukio yani mengine anafikiri. Yani anaingia akiwa yuko kwenye kiwanja. Naona, anaona, anaamua, na kwa kusema kweli anastahili kupata hicho ambacho amepata. Na kusema kweli ukiwa na wachezaji kama hawa una enjoy, kwa sababu katika kila game bado zile dakika 90 zikiendelea wewe bado unatarajia kitu kwake. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, anastahili kuwa hivyo ambapo.
Rashid, Aziz Ki.
Kama alivyosema mwalimu, manake leo nashukuru niko na wataalamu wa soka. Aziz Ki ni mchezaji ambaye ni mfia timu kama walivyozungumza mwanzo. Kwanza anaujua mpira, lakini ana mapenzi na mpira wenyewe, lakini anaonekana kwamba ana mapenzi pia na timu. Na hiyo katika mpira ni jambo muhimu sana, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa unajua mpira lakini huna mapenzi na timu, huifii timu. Kwa hiyo hata mchango wako kwenye timu ni wa kubahatisha bahatisha. Lakini tunamuona Aziz Ki kama tulivyosema hata wakati wa nyuma kwamba Aziz Ki anakuwa na mchango akiwa ndani ya uwanja, hata akitoka akiwa nje ya uwanja unamsikia anavyowahimiza wachezaji wenzake ambao wanaendelea kucheza na ambavyo anajitoa kwa ajili ya timu. Lakini ni mtulivu. Katika mpira wa kisasa, butua butua, piga bora liende, Aziz Ki hana. Ni mchezaji anayejua nini anachokifanya uwanjani. Muda wote yuko uwanjani na akili yake iko kwenye mpira. Anaangalia mambo mawili: mpira ulipo, anapokaribia kuchukua, lakini na wapinzani walivyojipanga. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwake kufanya uamuzi sahihi na wakati sahihi.
Kenneth Pius, Aziz Ki.
Nadhani mengi wamesema hapa wenzangu, ni kwamba mimi saizi naona anazidi kujiboresha na inawezekana msimu huu akawa mzuri zaidi kutokana na watu ambao watakuwa wamemzunguka, kwa sababu namna ambavyo jinsi yeye alivyo, kwamba Mungu amempa kipaji, anapenda anachokifanya, kwa maana huu mchezo anafurahia na grupu alilokuwa nalo mahali alipo. Kwa hiyo kinachobaki kwake yeye ni kufanya bidii na kutekeleza kwa usahihi kila azma ambayo yeye anayo katika mipango yake na mipango ya timu. Kwa hiyo nadhani ni kwamba inawezekana Yanga msimu huu wakanufaika naye sana kuliko misimu mingine yoyote. Ukiangalia yale aina ya magoli yale mawili yaliyofunga dhidi ya Kaizer Chiefs ni magoli ambayo ni ya mtu mwenye maarifa sana. Lile goli la kwanza alirudisha mpira katika upande ambao ule mpira umetoka, tofauti na ambapo uelekeo wa goalkeeper na wale mabeki walienda, kwa maana ya kwamba walitaraji kule kwenye nafasi kubwa ndio angepeleka, yeye kapeleka kwenye nafasi ndogo. Mungu bariki, Amefunga. Ile goli la pili ameenda na kumdhanisha, kumfanya adhani yule beki kwamba hapa anapiga. Na katika football ukifanya kama ambavyo vile amefanya, hakuna beki ambaye atabaki hivi hivi bila kwenda. Ni lazima aende. Si anaona kabisa huyu mtu anapiga. Kwa hiyo wewe unacheza na akili yake. Unaamua ya kwamba mimi nakufanya hivi kwenye akili, alafu yeye anaenda tofauti. Amefunga, ameutapu ule mpira juu ya goalkeeper, goli limeingia. Nadhani atazidi kuimarika, na tusisahau ya kwamba mpaka hapa tulipoona Yanga walikuwa na muda mchache sana wa mazoezi. Kwa hiyo pengine kipindi hiki ndio wamepata kidogo kuweza kujiweka vizuri na kutengeneza mipango ya namna ya kucheza, pengine kutengeneza miundo kulingana na aina ya wachezaji ambao watakuwa wanahitajika kutumika katika mechi ipi, kwa sababu gani. Nadhani tutaona mengi mazuri kutoka kwa huyu kijana hapa.
Sawa sawa. Adolfu, Prince Dube Mpumelelo kwanza ni mchezaji mpya, lakini ndiye mchezaji mwingine ambaye amefunga magoli mawili kwenye mechi za South Africa ukiondoa Stephane Aziz Ki, mwana mfalme Dube kutoka kwa matajiri wa jiji.
Dube mchezaji mzuri. Yanga wamechagua mchezaji mzuri kutoka kwenye timu nzuri, na kusema kweli uzuri wa mchezaji si kwenye tunavyozungumza sisi. Uzuri wa mchezaji jinsi anavyofanya na anavyojionyesha kwenye kiwanja, ile malipo yake, yani amechukuliwa ili afanye hicho anachokifanya na anafanya. Kwa hiyo mimi natumaini kwamba kama anaweza kufanya vile ambacho watu wanakitarajia na vile ambavyo wanakusudia, wamedhania kwamba tukimchukua huyu anaweza kufanya hivi na anafanya, that means anafanya kazi yake, si ndio?
Sawa, Rashid Kejo, Prince Dube Mpumelelo mwana mfalme.
Yeah. Prince Dube ni golgeta. Ulisema hapa kwamba marehemu Silas Said kaka yangu alikuwa anapenda sana watu wenye kupakapaka rangi mpira. Mara nyingi Dube si mtu wa kupakapaka sana rangi mpira, ila akiupata mpira anajua mahali pa kuupeleka. Ni mfungaji ambaye wakati mwingine anafunga goli unasema ndio ile, kuna siku hizi huu msemo wa vijana sasa, umepigaje pale? Sasa mara nyingi Dube anaweza akakufikirisha ukajiuliza. Kwa mfano ile goli la TS Galaxy alivyofunga kwenye engo ile, makocha hapa, kocha Adolf Rishard atanisaisha hata beki Mkapa.
Naye kocha huyu, lakini tena timu za wanawake. Huyu ndo kocha wa Clara Luvanga. Huyu kwenye timu za wanawake bonge la kocha huyu.
Sawa sawa. Lakini uliona jinsi alivyopiga ule, tunasema alipiga katika engo ambayo isiyotarajiwa, wazungu wanaita impossible angle. Kwa hiyo na hajawahi, si kwamba ni mara ya kwanza kufanya vile, ameshawahi kufanya vile mara nyingi. Angalia hata ile goli aliyofunga dhidi ya Kaizer Chiefs. Uwezo wa kuchukua mpira, nilikuwa naongea na mwalimu Adolf hapa, anasema kuna mshambuliaji anajua hapa ni pa kupiga shuti, hapa ni pa kutapu mpira, hapa ni pa kuugusa tu uingie wavuni. Lakini wakati mwingine, mara nyingi tushai kuona wafungaji au washambuliaji katika eneo lile anapiga mpira unakwenda juu au unakuwa mpaka ni wa kurusha, wala hata sio goal kick, mpira unapotea kabisa.
Mwingine anakotea kasokota.
Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye anajua kutimiza wajibu wake akiwa katika eneo la goli. Kwa hiyo kinachobaki sasa labda ni muunganiko kati yake. Sasa hivi nadhani sasa ndio ukubwa wa Gamondi kujua sasa ni nani pacha wa Dube ni nani? Je, ni Baleke? Je, ni Mzize? Je, ni Musonda? Kwa sasa hivi kuna washambuliaji wanne Yanga. Kwa hiyo kilichobaki ni hicho, na nadhani Dube ana nafasi yake pale. Sasa inategemea ni nani anakuja kuungana naye.
Sawa sawa.
Yeah.
Kenneth Piusi, Mpumelelo Dube.
Binafsi ni mchezaji ambaye tangu amewasili nchini hapa kuchezea timu ya Azam, nilikuwa natamani sana siku moja aje kuchezea Yanga.
Mzee mtulia kwanza.
Hilo ni jambo la ukweli kabisa.
Wewe mzee mtulia kwanza, tulia kwanza. Hebu naomba nifanye kama unakumbuka enzi zile unakwenda kambini, una Walkman yako umeweka na top yako wako jako, sawa? Hebu fanya kama vile nime rewind alafu narudia kile kipande. Amesemaje hapo?
Dube ni mchezaji ambaye mimi tangu amewasili nchini hapa kuichezea timu ya Azam, na nilipoanza kumuona nilikuwa natamani kwamba siku moja aje kuchezea timu ya Yanga.
Sababu?
Ni mmoja kati ya wafungaji ambaye unaweza kusema au unaweza kudiriki kusema ya kuwa kwa wachezaji wetu sisi wa ndani hapa, pengine hata wa nje, ukiondoa huyu ambaye namuona sasa hivi Rupia, ni mtu ambaye anafunga magoli vile ambavyo yanahitajika kabisa, kwamba yuko mahala hapa anatakiwa afanye kitu fulani, anafanya vile vile. Yuko mahala hapa anatakiwa afanye kitu fulani, anafanya vile. Na anafanya vitu ambavyo kiufundi vinatakiwa viwe hivyo, lakini sio vitu ambavyo mtu ambaye akiangalia nje kwa kawaida anaweza kudhani kwamba hivyo ndio inavyotakiwa kuwa. Sijui umenielewa?
Nakuelewa?
Kwa mfano, goli alilofunga juzi na Kaizer Chiefs, namna alivyoutapu ule mpira, mtu mwingine anaweza akagongesha hata goalkeeper, au kama alivyosema kaka hapa, anaweza akaupaisha. Kwa hiyo yuko hivyo, umahiri wake uko hivyo. Alafu ongeza ya kuwa ni mchezaji ambaye tukinukuu namna ambavyo amezungumza yeye mwenyewe hapo nyuma, ni kwamba yeye ana njaa ya mafanikio, anataka kubeba vikombe na umri wake ndio hivyo unakwenda, si ndio? Kwa hiyo katika timu ambayo amekwenda sasa hivi na hiyo dhamira yake, ukiongeza ya kuwa ana kipaji, anaupenda mpira na anayo dhamira ya kutaka kufanikiwa na watu waliomzunguka, inawezekana Yanga mwaka huu ikafanya vitu vya tofauti sana kupitia kuwatumia wachezaji hao.
Sawa sawa. Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia moja ya siri mafanikio ya ile Barcelona dominance wakati wa Pep Guardiola ilikuwa ni kusoma ishara za nyakati. Alivyoona wale kina Eto'o wanaenda sema hawa ilipofikia hawana kiu tena, ndio ile generation kina Messi ilipokuja ikikuja kuwa replace kina Gaucho na Eto'o. Sasa wale waliokuja wengine wale kina Iniesta, kina nani, kina Messi, Xavi walikuwa wana kiu, wana njaa, ndio ile dominance ikaendelea Barcelona, wakatwaa mataji ya Ulaya na La Liga muda mrefu sana. So unataka kuniambia kwamba kuingizwa kwa wachezaji ambao wana njaa tuseme ya mataji, Clatous alipotoka na misimu mitatu ajui ubingwa, hali kadhalika Baleke amekaa Simba ajui ubingwa, na Dube naye ana njaa mataji. Ni ishara kwamba Yanga wata extend sasa dominance kwenye mashindano, au ndio ule utamaduni wa Simba na Yanga wanapokezana kila baada ya miaka mitatu minne hivi? Ken
Yaani hapo unachosema ni sahihi, ni kwamba Yanga wanataka kuendelea kuwa muhimili wa mmiliki wa ubingwa na kufanya vizuri katika michuano hii ya kimataifa. Unatolea mfano wa Chama. Chama ameshafanya vizuri huko, lakini sasa nadhani kwenye kichwa chake anataka afanye vizuri zaidi, na ameona ya kwamba ili kufanya vizuri zaidi sio kuendelea kukaa hapa, lazima atafute changamoto mpya
anataka amalize vizuri zaidi, changamoto mpya Anataka deni.
ambapo hapa kwetu sisi ukiangalia sasa hivi timu ambayo inafanya vizuri na ina mipango ya kuelekea huko ni Yanga. Simba yenyewe sasa hivi imechukua wachezaji ambao wao wanajinadi ya kuwa ni vijana. Kwa hiyo kuna muda wa kusubiri hapo ili kupata hayo mafanikio. Kwa hiyo ameona bora atoke huko aje hapa aangalie hii miaka yake miwili anaweza akavuna nini katika watu ambao wao ndio wako na moto moto, dhamira ya kutaka kufanya vizuri katika michuano.
Shukrani Kenneth Pius Mkapa. Adolf, narudi kwako. Jean Othos Baleke ndiye mfungaji wa goli la kwanza la msimu la Yanga, ule utosi. Unajua ile historia ya kondoo kuzuia radi ile hadithi ya kondoo kuzuia radi. Bwana Bombali pa, unajua kama kwa wataalamu wenzetu wazungu wanapaka vipimo, wanasema mpaka zile seconds ambazo jamaa aliganda. Ndo magoli ya Ronaldo yale. Unakuja kwenye utosi anakwenda afu na ama Bedi Mziba wakati wake. Sijui unalielezeaje kwanza lile goli, lakini pia na mchezaji mwenyewe na nafasi yake kwenye kikosi cha Magalatiko wa Yanga.
Unajua ni jumla ya watu ambao wenye uwezo tofauti. Unajua kufunga magoli ya kichwa kwa watu ambao
Aloisi, tafadhali bwana, tunamuongezea Jean Baleke bwana. Aloisi.
kufunga magoli ya kichwa kwa watu ambao wamezoea kufunga magoli ya kichwa huwa
Ujuma.
unafunga kabla, unaona watu hawajaona. Yaani unafunga kabla. Yaani ukiwa huko juu tayari umeshafunga. Kwa sababu ukipanda juu unaona kila kitu huku chini.
Unamwona goalkeeper, unaona yuko engo gani, mpira una uzito gani, umekuja kwa kiasi gani, unaona. Na watu wengi ambao wanajua kufunga magoli ya vichwa ni wale watu ambao muunganisho wao mpira unakotokea na anavyopiga, ile power behind, yani ile nguvu wanaita cobra bite, yani ile kama vile cobra vile anavyogonga vile kichwa, si ndio? Yani anaweka uzito unaofanana kabisa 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 na wapi mpira ukaingie. Kwa hiyo ni goli ambalo kishafunga tangu yuko juu. Sijui kama mmenielewa yani.
Tumekuelewa Mwangi kiutaalamu sana.
Yeah. Yeah, ni ile goli ambalo mtu ambaye anafunga magoli ya vichwa vile anakuwa akishafunga tangu yuko juu. Kisha ona goalkeeper yuko wapi, uzito wa mpira wapi, audondoshe vipi iwe. Tofauti sana na watu wengine ambao anapiga kichwa hicho cha kondoo unachosema wewe. Sasa si cha kondoo, yule amepiga cobra bite.
Cobra bite.
Yeah.
Na kile cha kwako ulifunga kwenye mechi na Zambia mwaka 79.
Ndio maana nakwambia siku zote mtu ambaye anajua kufunga magoli ya kichwa ni yule anakuwa kabla hajafunga, yani goli lishaingia.
Ameshafunga. Wewe ulipiga Cobra bite au cha kondoo?
Cobra bite.
Cobra bite.
Kondoo manake ni yule mtu ambaye mpira unakuja kumpiga. Unaona? Sio kwamba yeye anapiga, si ndio? Lakini cobra bite ni kwamba analenga, anakusudia, anafanya kile anachokifanya.
Sawa sawa. Na hapo hapo unga nafasi yake kwenye kikosi hiki.
Yanga wamesaini vizuri. Wamesaini watu ambao wanaweza kuwapa matokeo, sio kutegemea kwenye mtu mmoja au sio kutegemea kwa namna moja ya kushinda, si ndio? Wakati wa kucheza mpira kuna matukio mengi ambayo yanaweza kusababisha timu ipate ushindi.
Sawa sawa.
Na kama kuna njia moja tu ya kupita, ina maana wakizuia hiyo una wakati mgumu.
Sawa.
Lakini sasa hivi wamesaini watu ambao, wamesajili watu ambao nadhani wanaweza kuwapa ushindi kwa njia tofauti.
Rashidi?
Kama alivyosema mwalimu Adolf, unajua ni siri ya mchele. Mchele unapika vitu vingi. Unaweza ukakupa pilau, unaweza ukakupa biriani kidogo, ukakupa wali mweupe, ukakupa uji, ukakupa vitumbua, ukakupa kila vitu vingi. Kwa hiyo Yanga kwa kumchukua Baleke wamehitaji vitu vingi. Kama alivyo Dube naye ni mzuri pia kwenye vichwa, lakini Baleke nadhani ni mzuri zaidi kwenye vichwa kuliko washambuliaji wengi, ukiondoa Musonda ambaye naye ni mzuri sana kwenye vichwa. Lakini sifa kubwa ya Baleke ni kujiweka katika nafasi.
Najua kujiposition.
Anajua sana kujiweka katika nafasi, kwa sababu wakati mwingine mchezaji anaweza crosses zikawa zinapigwa nyingi. Unaweza ukakuta timu imepata cross hata 8, lakini hata hizo hakuna hata mchezaji mshambuliaji aliwahi kuzitap, kuzitumia hata kama zikadakwa au zikatoka nje. Kwa hiyo kile kitendo cha mshambuliaji kujiweka katika nafasi, kujua wakati gani sahihi wa kukaa mahali fulani ili aweze kufunga, ni sifa mojawapo ya mchezaji mzuri. Lakini ndo hata wakati mwingine nikawa najiuliza kwa nini TP Mazembe wanamtoa tu kwa mkopo kwa mkopo. Kuna wakati TP Mazembe haikuwa nzuri sana, wakati Baleke akiwa Simba, hata alivyoenda Libya bado alikuwa anacheza vizuri. Lakini tunadhani kwamba kwa kuja Yanga na kwa hatua aliyoonyesha, kiwango alichoonyesha hadi sasa hivi kinaweza kikatoa matumaini. Lakini jambo moja la ujumla, Yanga wana washambuliaji wanne sasa hivi. Kuna njaa ya ushindani pale, kuna ule ushindani, kila mmoja akipata kama ni dakika 5, 10, 20, dakika 45, hakuna atakayetaka kuzipoteza kwa sababu anajua tu akizembea imekula kwake.
Itakula kwake.
Hakuna muda wa kupoteza. Na kila nafasi imekuwa na ushindani mkubwa, na hiyo ndio maana ya kikosi kipana na kikosi kikubwa.
Sawa sawa. Kenneth Pius Jean Baleke, mfungaji wa goli la kwanza la Yanga la msimu.
Tunatarajia kwamba ataonesha uwezo wake mkubwa ambao kila mtu anaujua, sababu ukweli ni kwamba ni mfungaji mzuri. Inategemea tu timu itamtumia kinamna gani, kwa sababu kama alivyosema hapo kiongozi ni kwamba timu sasa hivi imesajili wachezaji washambuliaji wengi. Kwa hiyo yule ambaye atafanya vitu zaidi ya vitatu, na kati ya hivyo vitu vitatu, kati ya zaidi ya hivyo vitatu, kimoja ikiwa ni kufunga kwa uhakika, mimi nafikiri ni kwamba ndio yule atakuwa anapata nafasi kubwa ya kuwa anaanza, kwa sababu Yanga jinsi ambavyo inacheza sasa hivi, we funga, lakini sisi tukiwa hatuna mpira tunakuhitaji wewe uwe bulldozer kwenye kukaba.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo na huo ndio mpira wa kisasa, kwa maana ya kwamba uweze kucheza wakati unao na uweze kucheza wakati hauna mpira
Hauna mpira na kuwachezesha wengine pia.
na kuwachezesha wengine pia. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mbinu hizo ambazo Mwalimu Gamondi anazo wakiweza kuzishika wote, sisi tutafurahi kuona kwamba amecheza huyu amefunga, tumepata matokeo.
Sawa sawa.
Cheza huyu amefunga, tumepata matokeo, bila kujali nani atakuwa amedumu kwenye hiyo nafasi.
Sawa sawa. Mwalimu Adolf Rishard Clement Walid Mzize ni mchezaji mwingine aliyeifungia Yanga goli kwenye ziara ya South Africa, ukiondoa Baleke, Aziz Ki na Mpumelelo. Yanga ilivuna jumla ya magoli 6 kwenye ziara ya South Africa, magoli mawili akifunga Aziz Ki, mawili Prince Dube, moja Baleke na moja Mzize. Nafikiri niko sahihi. Sasa tumzungumzie Mzize na majukumu ama na nafasi ambayo ambayo amekuwa amecheza kwenye msimu huu Yanga, tofauti tofauti na msimu uliopita, lakini mchezaji ambaye tayari ameanza kupata nafasi kama ya kudumu kwenye Taifa Stars ya kizazi kipya ya Hemed Morocco, kama utakumbuka kwenye mechi zile za mwishoni zile za kufuzu yeye na Waziri Junior walianza kupata full time ya kucheza kwenye timu. Sasa akiwa na confidence hiyo anamaliza kama mfungaji bora wa kombe la CRDB Bank, kombe la shirikisho, tayari ana kiatu kimoja cha dhahabu kwenye kabati yake at his age, katika msimu wake wa pili hivi pale Dar es Salaam Young Africans. Walid Mzize.
Mchezaji mzuri, smart. Smart kwa sababu gani? Ukiangalia jinsi anavyocheza kila siku, anajiweka kwenye half space. Mara nyingi sana anaingia katikati ya defender wa, yani beki wa pembeni na beki ya katikati. Anapenda kujificha humo na shughuli zake nyingi anazifanyia humo. Naona. Na ni mtu ambaye kusema kweli ile anticipation, yani ni yule mtu ambaye hisia zake zile ziko kwenye, ananusa kufunga yani. Naona ananusa kufunga, anaweza kucheza. Na pia ni mtu ambaye hata wakimrudisha kwenda kufanya kazi ya midfield anaweza kufanya vizuri. Kusema kweli na yeye pia ni mmoja katika mchezaji ambao wana deserve kuwa Taifa Stars, na ni mchezaji pia ambaye hiyo combination ambayo Yanga wanaitaka nadhani wanapaswa na yeye kumchukua kumweka. Kusema kweli ni mchezaji mzuri, anaweza kucheza. Mchezaji ambaye kwa sasa hivi yuko on fire naye pia.
Sawa sawa. Rashid.
Yeah, kwanza nikimsifu Mzize na msifu Gamondi kama ulivyosema. Nakumbuka wakati wa ligi inakaribia mwisho hapa, Mzize alikosa kosa magoli alafu akawa anapangwa mpaka kuna baadhi hata ya waandishi wakamuuliza kwa nini ulimpanga Mzize. Nadhani Gamondi akawa mkali kidogo na alikuwa sahihi kuwa mkali. Kwanza kwa kumjengea kujiamini mchezaji wa Tanzania, anatujengea sisi kuwa na mshambuliaji bora wa Tanzania. Kwa hiyo angemkatia tamaa Mzize akapotea, ina maana Tanzania ingekuwa imepoteza aina ya mshambuliaji kama Mzize ambaye kama alivyosema mwalimu ni mchezaji ambaye ni tegemeo haswa siku za usoni. Umri wake unamruhusu, uwezo wake unamruhusu. Kwa hiyo Gamondi kwa kumbadilisha nafasi kidogo, na tumeona alivyochezeshwa kama mshambuliaji akitokea pembeni, amekuwa na manufaa. Si tu lile goli alilofunga, lakini angalia kuna cross kama 3-4 ambazo zilipotezwa. Kama washambuliaji wangekuwa wametulia, angekuwa na assist nyingi tu katika ile mechi ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo Mzize ni mchezaji ambaye kwanza ana nidhamu. Kuna wakati kama ambao alikuwa anashambuliwa kwamba hafanyi vizuri na nini. Unajua wakati mwingine mashabiki au wapenzi wa mpira au wapinzani wako wanaweza kukutoa mchezoni kisaikolojia. Ndio maana psychology ina nafasi kubwa sana katika mpira wa miguu na mipira na michezo mingine. Lakini kwa kutulia kwake na akaendelea kufanya vizuri, na sasa hivi katika hizi mechi tatu ameonyesha utofauti mkubwa kidogo kulinganisha hata na huko alikokuwa. Sasa ameshaanza kujenga confidence katika michezo ya kimataifa. Tunaamini kwamba kujiamini kule kutaongezeka zaidi atakaporudi kwenye michezo ya ligi kuu. Ushindani wa namba utamfanya aongeze bidii zaidi. Kwa hiyo tunataraji kumuona Mzize akiwa tofauti katika ligi itakapoanza ukilinganisha na hata ligi ya msimu uliopita.
Sawa sawa. Kenneth Piusi.
Watu hawajui ukweli ni kwamba watu hawajui kipaji cha Mzize kiko wapi sasa. Na mimi naamini hata wewe nikikuuliza hilo swali utahangaika kunijibu. Tunaposema Mzize mchezaji mzuri, tunasema kwenye Engo gani? Sijui umeelewa.
Sitaki nikupreempt, endelea.
Lakini umuhimu wake uko kwenye namna ambavyo anazingatia na kuheshimu maelekezo ya mwalimu, kwa maana ya timu inataka yeye atumike kinamna gani. Hiyo kitu anaifanya kwa 100% vizuri sana. Tofauti kidogo ambayo ipo ni, au kasoro au dosari ipo, ni pale anapopata nafasi ya kufunga, ndipo hapo sasa yeye anahangaika, na ndo tunarudi sasa kusema kwamba huyu ni mtoto, inabidi avumiliwe, asamehewe, atakuja atafanya vizuri tu.
Apewe muda
Mungu bariki anaye mwalimu Gamondi. Mimi nafikiri muhimu kwake ni kuendelea kuzingatia vile ambavyo mwalimu na timu inataka, alafu asikilize hayo makelele ambayo watu wanasema ni kama wanamlaumu, lakini mimi nafikiri ndio maneno mazuri ya kumfanya yeye arekebishe pale ambapo hafanyi vizuri, afanyie kazi ili aweze kuwa bora zaidi.
ili afanye vizuri. Sawa sawa.
Naamini ya kuwa akizingatia maneno kama haya atakuja kuwa mchezaji mzuri ambaye atatuletea manufaa kwa timu ya Yanga na timu ya taifa.
Umeongea vizuri sana, umeongea vizuri sana. Unajua mara nyingi sana mjadala yetu huwa tunajilazimisha iwe positive. Wakati mwingine hata kama ni negative unaweza ukaiwasilisha katika namna very positive. Umeshanielewa eh? Nimependa sana. Manake tunapotaka kujenga ni kwa kuangalia matobo na matundu matundu. Sawa sawa. Sawa. Adolfu Khalid Aucho, work rate yake ndani ya Yanga, thamani yake imekuwa ikionekana sana na hata inapokosekana inaonekana sana, lakini bado kuna maeneo fulani hivi ni kama hawaoni, na nashangaa huwa hawamuoni katika wakati muhimu. Wakati wote wa msimu huwa wanamuona umuhimu wake, hasa ikifika ule muda wa kupakua minyama ile huwa wanasahau kuweka sahani ya Aucho. Nadhani umenielewa.
Aucho mzuri ni moja ya nguzo za wachezaji wa katikati wa Yanga, mihimili ambao unahusika kwenye nyakati zote tatu, wakati Yanga haina mpira, wakati Yanga ina mpira na ile transition, ule kipindi cha mpito kile. Naona Aucho anafanana nazo sana zile nani, zile nyakati na anaiweka sana salama Yanga. Ukitaka kuliona hilo, ona si ile absence wakati ule yeye hayupo. Naona ona Yanga ilivyokuwa na vurugu pale katikati. Lakini wakati wote yeye ambao yupo anajua kabisa wakati gani afanye nini na vipi ya balance timu ikiwa imepoteza mpira au wakati gani wa kubadilisha mpira. Jamaa anaweza sana kupiga kila passes. Yaani hizi pasi hizi za kupiga yani kwenye haya madiagonal haya nini, si ndio? Jamaa anaweza sana. Na zake zina shabaha. Akiamua kulenga mahali inadondoka mahali sahihi. Naona ingawa na yeye pia athari nyingine ambayo naiona ni mguu mmoja sana. Ni mguu mmoja sana.
Katika hizo hizo athari unasema kwamba ana rafurafu, ana rafurafu.
Rafu ni lazima, unajua kwenye mpira lazima ucheze rafu.
Na hasa kwenye nafasi ile katikati.
Hasa kwenye nafasi ile ambayo anacheza yeye, lazima ucheze rafu. Usipocheza rafu utachezewa rafu. Na ukiwa pale uchezi rafu manake wewe utakuwa kama chujio. Na watu watakuwa wanapita tu, wewe unaangalia.
Na zile sio rasmi. Ule ni ukalamusi.
Nilo nini?
Ukalamusi.
Kejo, hao wazee tabia zao zimeshanishinda.
Ule ukalamusi.
Kuna mmoja alisema eti kwenye mapaji, kwenye kiuno, chini ya kiuno, huyo akasema katikati ya miguu kabisa.
Unajua kusema kweli, ngoja mimi nikwambie, yani ni lazima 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 pale katikati upatawale.
Ah, wazee hawa.
Naona na kutawala kwake si kwa kura, si kwa hiari. Kutawala kwake pale ni kwa lazima.
Commanding.
Lazima. Sasa utafanyaje?
Sawa. Rashid Kejo, nadhani kwa haraka haraka tayari Mkapa na Adolf amemzungumzia Aucho. Na wewe cha kuongezea kwa Aucho?
Mimi nikimwangalia Aucho namkumbuka kiungo wa Real Madrid zamani alikuwa akiitwa Jean Claude Makelele.
Makelele.
Ukiangalia uchezaji wake na shughuli ambayo alikuwa anaifanya kwenye Real Madrid, ukiangalia na kazi anayoifanya Aucho sasa hivi havina tofauti.
Na ni wakati wake Jean Claude Makelele ambako Real Madrid ilipata mafanikio makubwa. Na hata alipotoka alisema nikiondoka itapata shida sana kufikia, na kweli ilikuwa hivyo.
Na story tamu zaidi kwamba mimi naongezea hapo, samahani for interference.
Kwa hiyo
Wakati ambao Makelele ni muhimu sana pale Real ni wakati alikuwa na umri pia kama wa Aucho, yaani Aucho ndio amekuja Yanga tayari watu washaanza kufunga mapazia.
kabisa yeah.
Na aliyebondoa pale ni Beckham.
Na vivyo hivyo wakati ule Claude hakupata mataji kama hayo unayozungumzia. Kwa hiyo historia zao zinafanana fanana hivi.
Fanana fanana.
Kwa hiyo nadhani ni muda muhimu Yanga kulitambua hilo na kumshika kwa mbeleko zote hadi pale uwezo wake utakapokuwa umeisha.
Na mwenyewe anajijua, ndio maana anafanya sana mazoezi.
Anapambana.
Mimi napenda sana vile ambavyo yani
Unajua watu
Anajielewa sana yule mshikaji.
kabisa kabisa.
ukiangalia watu ambao wanacheza pale, ukiambiwa ukitajia majina yao, Makelele, Deschamps, kocha huyu wa Ufaransa, Polins, unaona, au Evra, unaona kabisa lazima uzianzishe vita. Yaani ukiingia pale Gattuso, lazima wewe
Gattuso, Roy Keane,
Kuna ule mwendawazimu mmoja ka Argentina kwa Barcelona pamoja mtaja pale Mascherano.
uanzishe vita.
Mascherano,
Mascherano, unaona? Yaani lazima uanzishe vita. Ukicheza kwenye ile position, ukitaka uwe chujio shauri yako. Lakini ukitaka lazima uanzishe vita.
Patrice Evra. Kuna ule Vieira yule Mfaransa yule au
Vieira, Patrick
Vieira,
yule Roy Keane yule.
Vieira.
aha. Sasa ndio maana kuna siku wakikutana Vieira na Roy Keane vita.
Sawa sawa sawa. Umezungumzia hilo eneo kidogo tu, nijibu kidogo tu afu tuondoke. Marehemu Issa Athmani alidominate ile eneo wakati nyinyi mnacheza. Alikuwaje?
Alikuwa hivyo hivyo kama ambavyo hao wengine wanasema. Tofauti yake ni kwamba yule alikuwa aingizi miguu kwa wapinzani. Mungu alimpa uwezo, alikuwa na nguvu za miguu, alikuwa na kifua, alikuwa na nguvu za mwili na alikuwa na pumzi ya kutosha.
Mwili.
Kwa hiyo ilikuwa anaweza kwenda na mtu asimpe nafasi, asifanye kitu chochote, yani muda wote.
Sawa sawa, hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo. Mechi ya kwanza ya Simba na Yanga ilikuwa ni mwaka 88, maana mmeingia msimu mmoja na yule mtu mmeingia na msimu mmoja anatoka Kagera.
Kagera.
Mechi ya kwanza wakati huo Ramadhan Leni, Theophila Bega, rest in peace, yuko vizuri. Wanakutana Isa mdogo, Leni ndo ametoka Oman na amerudi Simba. Kwa muktasari tu ile mechi ambao na wewe uliaminiwa siku ile mlianza.
Ile mechi mpaka nakumbuka wote marehemu, Mwenyezi Mungu aweke mahala pema peponi. Mpaka marehemu Leni alitaka kupigana ile mechi.
Mara mimi ningesema Kejo, unajua Kejo kuna vitu vile.
Alitaka kupigana kabisa.
Sawa eh? Ngoja kwanza. Huyu jamaa huyu kuna siku moja uliza swali pale newsroom pale, unakumbuka eh? Nikuangalia kuacha. Sawa eh? Kuna kujua na kujua jua. You remember the story?
Ndio.
Ramadhan Leni alikuwa ni fundi anaitwa Theophila Bega. Sasa Theophila Bega ni mwamba kutoka magharibi mwa Afrika huko. Sawa? Isa alikuwa hajui kucheza rafu. Yeye alikuwa anakupa bodi. Umeona miguu yake ilikuwa ina nguvu sana. Leni ni muungwana pia, alikuwa hana rafu. Sasa walikutana maungwana katika mpira wa kiungwana. Leni alitaka kupigana. Endelea.
Alitaka marehemu Leni alitaka kupigana. Unajua, na alitaka kupigana kwa nini unajua? Kwa sababu alikuwa apati time ya kuenjoy kucheza katika ile nafasi kama ambavyo alizoea. Yaani kile kitendo kile cha mpira unafika, kuna mtu mgongoni, kesha mgusa, anachanganya miguu pamoja kwenye miguu yake, huyo mtu kachukua mpira, anafanya vitu, yani hiyo kitu ilimdisturb mpaka akataka kupigana kabisa.
Mungu mkubwa. Wale jamaa wale mimi ndugu zangu.
Huku mkubwa sana.
Lakini nimefanikiwa kucheza nao. Isa nimecheza naye Pani, Leni nimecheza naye timu ya taifa na Oman pia. Yaani hawa watu mafundi, mafundi. Kila mmoja pale ni mfundi na kila mmoja anacho anachokitegemea. Leni anategemea uzuri wake na uwezo wake wa kutoa passes na akili.
Na akili.
Isa anategemea kufanya mtu ambaye anamkaba akose raha mwanzo wa mpira mpaka mwisho wa mpira.
Bwana tumeona mpira bwana. Mimi nasema tunamshukuru Mungu mpaka leo bado tupo na tunaendelea kuona mpira. Tunamshukuru Mungu. Sasa tumeshamaliza kuzungumza midfield tugusie tu kidogo kuhusu sasa tutagawana gawana, muda umekimbia. Aucho nani Mudathiri.
Nafasi yake kwenye hii Yanga mpya.
Mimi kwenye muda sina kitu chochote. Kuna mtu mwingine kisha niambia wewe unampenda sana muda.
Wewe.
Kaniambia wewe unampenda sana muda. Na kwa sababu ana vile vituko ambavyo wewe unavitaka.
Haya, sawa sawa. So aya basi tukimbie kimbie, unaonaje muda ataendelea kushine, labda ameongezeka Duke Abuya pale.
Ndio hiyo hiyo ya muda. Muda na hao watu uliosema ni hao hao. Muda ataendelea. Muda ataendelea. Na muda ataendelea. Unajua uzuri ni kwamba Yanga wana timu nzuri na timu nzuri inapatikana kwenye timu nzuri. Sijui umenielewa yani. Timu nzuri inapatikana kwenye timu nzuri. Ina maana wale Yanga tangu mazoezini wanamwambia kocha mimi nataka kucheza, kila mchezaji kulingana na game husika. Sijui unanielewa maana yangu ni nini?
Sawa sawa, nimekuelewa. Rashid Kejo, mijadala yetu ya leo imegusa eneo lote la ushambuliaji. Sasa pamoja na viungo washambuliaji, kuna midfielders ambao ni viungo washambuliaji, mfano Farid Musa, tayari ashamwashia jezi namba 17 Chama, Max Nzengeli pale, Duke Abuya ameongezeka, anaweza akawa attacking midfielder sometime, anaweza akaja kwenye majukumu ya kina Aucho huku. Hebu tuzungumzie generally midfield position na inavyokwenda kuwa katika msimu mpya Yanga.
Kwanza midfield position ya Yanga imeimarika.
Usawa wale watoto wawili wadogo wale.
Shehan
Na huyo aliotoka, huyu nani huyo aliotoka Singida. Vijana wadogo wawili wale.
Andambwile.
Andambwile na Andambwile ameonyesha vitu hata alipokuwa katika ile mechi ya Galaxy alifanya kazi kubwa na nzuri sana kiasi kwamba yeye na Duke Abuya ni wachezaji ambao wakati wanasajiliwa hakuna mtu alidhani kwamba kuna kitu kikubwa kimefanyika, lakini pale ndo unaanza kuona kwamba kuna tofauti kati ya macho ya mashabiki kama sisi na macho ya makocha.
Bwile.
Makocha waliwaangalia wale kwa maana ya uwezo wao kimbinu na kiuchezaji. Andambwile amecheza vizuri, ni kijana, ni mdogo, kwa hiyo anaenda kusaidia pale ambapo wachezaji ambao umri umeshasogea ndo wanaanza kwenda kuchukua nafasi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye akicheza, akiaminiwa, akipata nafasi kadri atakavyokuwa anapata, anaweza akawa ni tegemeo kubwa sana kwa Yanga siku za usoni. Yanga usajili wake nikiuangalia, ni kama wanasema tunahitaji kombe leo, lakini tunahitaji kuandaa timu siku za usoni.
Very strategic. Sawa sawa. Sasa nimekuelewa.
Kwa hiyo kuna wachezaji wamechukuliwa umri mdogo, lakini wamechukua wengine wa umri mkubwa ambao watawapa matokeo kesho.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo kuna wa matokeo ya kesho na kuna wa matokeo yajayo. Kwa hiyo wachezaji kama wale kina Shekhan si wa kumtarajia kwamba atakupa matokeo leo, anaanza kujengwa.
Kina yule ni yule, kuna yule mmoja yupo Gamondi, kama hivyo kwa Nabi na Gamondi pia na mtrust yule winga Nkane. Sema huyu niachieni tu. Yeye anaambia watu asimguse kabisa, muache.
Dennis wamwache pale.
Ameingia pale yuko 17. How old is now? Ambaye yuko 19.
Na yule mtoto sasa hivi amebadilika sana. Uliona mechi ile aliyocheza kule?
Sasa anakuwa. Anakuwa pia na ule
Kwa hiyo sasa ndio hiyo timu ambayo unajenga, timu ya leo na timu ya kesho, kwa sababu unahitaji ushindi leo, lakini unahitaji kuwa na mwendelezo mzuri katika mechi zijazo. Kwa hiyo tunaiona Yanga ambayo, na ukiangalia katika usajili, sehemu ya viungo washambuliaji ndio ina nafasi kubwa.
Mesheheni
Ukiangalia Max Nzengeli, Pacome, Faridi, sasa upate hiyo nafasi katika hilo kundi lazima ujipambanue kiuwezo.
Pacome, Faridi.
Na bahati nzuri mpira wa miguu ni mchezo wa hadharani. Ni kama sisi waandishi wa habari, ukishindwa kuandika stori yako vizuri, kila mtu atasoma kwamba huyu naye ameandika nini.
Mwisho wa siku andika story, fanya kazi iishi library, iende watu wakafanya reference.
Kila kitu kiko hadharani. Kwa hiyo ambaye atafanya vizuri ataweka vitu vyake hadharani, lakini kwa pre-season hizo mechi tulizoziona hakuna ambao wametuangusha kihivyo. Kwa hiyo wote wamejitahidi.
Sawa sawa, wote wote.
Sasa hapo ndio uwezo wa Gamondi.
Sawa, Rashid Kejo, tumebakiwa na dakika 5 za kuendelea kwa pamoja hapa. Tumezungumza eneo la ushambuliaji vizuri, eneo la viungo. Sasa mwamba hapa Kenneth Pius Mkapa anakwenda kuidadavua safu ya ulinzi generally. Maingizo mapya katika safu ya ulinzi ni beki wa kushoto, na yeye Mkapa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamcriticize mno Joyce Lomalisa. Sasa amekuja mchezaji mpya pale, lakini pia naam, kwako Kenneth Pius Mkapa, defense ya Yanga.
Mimi ukiondoa muda kidogo ambao alicheza kule Afrika Kusini akapata majeraha, sijamuona vya kutosha, lakini kule bado kuna tatizo. Sijui atakavyokuja kutuonyesha sasa huyu jamaa yukoje, lakini kule kuna tatizo, na nafikiri hata Hata sasa hivi upande wa Yao Yao vile vile kuna tatizo. Tatizo la Yao Yao sio kwamba amepoteza uimara, sio kama hawezi kukaba, sio kama hawezi kushambulia kama ambavyo alikuwa anashambulia. Amepunguza kushambulia, alafu sasa hivi anajishughulisha sana yeye kama mtu wa kuentertain kuliko kufanya kazi. Alivyoingia mwanzo alikuwa ni mtu wa kufanya kazi.
Jeshi.
Umeelewa? Kama akienda anakaba, anapeleka pale, anakimbia, anaenda, anashambulia, anapiga krosi, anarudi, anapumzika.
Anacheza na jukwaa.
Sasa hivi anacheza kama kucheza na jukwaa, anatafuta, yani akipata mpira lazima kwanza atafute namna ya kumpiga chenga mtu. Sijui umeelewa? Badala ya, kwa sababu mpira yani kufunga ni swala la muda na wakati gani na nafasi. Sasa yeye anavipoteza hivyo, akipata mpira anahangaika sawa sawa na Kibabage. Kibabage kama anapata mtu wa kumwelewesha vizuri akafanya ambavyo inatakikana, Mungu kampa kipaji, umeelewa? Anaweza kukimbia na anaweza kupiga kucross.
Ana nguvu pia.
Lakini sasa yeye sasa hivi anacheza kwa kuvizia vizia, yani kama vile anataka kumaliza dakika 90 ili mradi tu aendelee kuwepo, kuliko kufikiria kufanya vitu ambavyo vitainufaisha timu, yeye aonekane kuwa ni mchezaji mwenye tija. Sijui umeelewa?
Nishakuelewa. Yaani bora atumie hiyo energy yake kwa dakika zile atakazoweza, kuliko ni kutaka kuibalance ile energy ifit 90 minutes wakati haitakuwa na tija,
Na wote hawa mwisho wa siku kuna baadhi ya mipira kwa kufanya hivyo huwa wanaipoteza katika namna ambayo wala haitakikani kabisa.
wanaigharimu timu.
Kwa hiyo inakuwa inaleta matatizo. Sijui umeelewa?
Sawa sawa. Central defenders.
Central defender pale na kwenyewe kuna kasoro kasoro. Wale watu wote watatu ni wachezaji wazuri katika nchi hii. Ukizungumza madefender wa katikati kwenye nchi yetu hii na wenyewe wamo. Lakini sasa hivi naona kama kuna mapungufu kidogo, na nasema mapungufu zaidi kwa Job. Sasa hivi Job amekuwa ni mtu wa kukosea sana kuliko kupatia sana kama ambavyo tulikuwa tumemzoea. Kuna baadhi ya mipira sasa hivi hawezi kuzuia. Umeelewa? Sio tu ya juu, lakini ikienda 1v1 yeye anakuwa anashindwa. Kitu ambacho hapo nyuma ilikuwa haiwezekani kabisa kwa Job. Mwamnyeto mechi hizi alizocheza Afrika Kusini amecheza vizuri kama yule Mwamnyeto ambayo tumemchukua kutoka Coast. Na kama akiendelea hivi maana yake ni kwamba anarudisha thamani yake na timu itanufaika naye. Baka ni kama vile amelewa sifa. Sijui umeelewa? Maneno kama haya ukiwaambia baadhi ya watu wanaweza kuona kwamba sijui
Na tatizo hilo yule kijana nakumbuka nilikuwa naye Misri anategea mambo yanahusiana mambo kama hayo.
yani ni kama mtu ambaye amelewa sifa, sasa anataka kufanya mambo ya kupindukia. Kumbe unatakiwa ukae tu katika ile hali yako ambayo watu wamekuona ya kwamba wewe uko sawa, jiboreshe pale, jiimarishe, punguza makeke, fanya kazi yako, kwa sababu pale kwenye mfumo wa Gamondi pale ni kukaba, kunyang'anya, kuachia kwa midfield.
Sawa, Kenneth Pius Mkapa, sekunde 30 mzungumzie Djigui Diarra na watu ambao wameongezewa pale Khomeini. Sekunde 30.
Mimi nafikiri Djigui Diarra amezidi kuimarika sasa hivi, na alikuwa hapo nyuma, nishawahi kusema kwenye kipindi kimoja hapa, hapo nyuma alikuwa na matatizo ya cross, kitu ambacho sasa hivi kwake sio issue. Naona eh? Labda mipira ya chini, labda, na hasa ikipigwa upande wake wa kushoto, labda. Na wale walimu waliokuwa nao nafikiri wanamwangalia vizuri na wanamsaidia kumrekebisha kadri siku zinavyozidi kwenda.
Vizuri sana. Conclusion, kila mtu sekunde 10, tunatarajia nini kutoka kwenye Yanga hii msimu unaokuja? Adolf,
Timu bora, timu nzuri kwa sababu wana wachezaji wazuri, wamesign vizuri. Sasa hivi ni mapema mno kuongea, tusubiri, time will tell.
Rashid,
Haitachukua muda mrefu kupata muunganiko kwa sababu wamesajili wachezaji 7 tu wapya. Kwa hiyo tunatarajia kwamba Yanga almost itakuwa ni ile ile iliyokuwepo ambayo imeongezwa kidogo udambwi udambwi ambao labda unaweza ukaisaidia katika ligi.
So ile ile itaimarika.
KPM, KPM.
Wale bwana sasa hivi watakuwa ni watu wengine kabisa, wanaelea kwenye sayari ambayo ni ya tofauti. Nimeangalia jana mechi ya Simba, Nimeangalia jana mechi ya Azam. Timu zao ni nzuri, nadhani wanahangaika na muunganiko na muda wanao, kwa sababu ligi ndio inakwenda kuanza. Lakini kama Yanga wataendelea hivi ambavyo walivyo, kwa kujizingatia mahala walipo na wanapotaka kwenda, ili wawe wapate kitu gani, wanaweza kufanya balaa kubwa sana.